Turkana Jeremiah Lomorukai ameikosoa operesheni inayoendelea ya kuwapokonya raia silaha haramu katika kaunti za Turkana na Pokot Magharibi, akisema maafisa wa kitengo maalum wanatumia nguvu kupita kiasi. Operesheni hiyo inahusisha vikosi vingi vya usalama vilivyopewa jukumu la kusaka wamiliki wa silaha hizo. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika anatujuza zaidi.
Ni kikosi maalum cha maafisa wa polisi wakiwamo wanajeshi wakiendeleza operesheni ya kuwapokonya silaha haramu raia katika kaunti za Turkana na Pokot Magharibi. Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai anasema raia wasiokuwa na hatia wamedhulumiwa na polisi wakati wa operesheni hii.
Hii disarmament ambayo inafanyika isiwe skewed, it has to be peaceful vile Mheshimiwa Rais alisema. Hakuna mambo ya kuua watu wetu, kupiga wanawake na kuacha mwanamke ya mtu akitembea uchi na kuchoma manyumba ya watu.
Lomorukai aidha anadai kuwa bado majangili wanawahangaisha wakazi eneo la Turkana Kusini na Turkana Mashariki.
Hapa sehemu ya Loritit, sehemu ya Kailonkol, hapo karibu na Napeitom, kuna wahalifu wametoka makwao, na sisi tunasema tumedisarm wao, na wanatembea kwa maelfu, wako hapa Kailonkol, lakini wale wanafanya mambo ya disarmament hawajafikia wao.
Serikali imetakiwa kutumia njia mbadala ya kuwapokonya majambazi silaha haramu, wakidai mbinu zinazotumika zimekuwa na mapendeleo, silaha nyingi zikitolewa mpakani.
Wawache kutesa administrators ambao wanazunguka hapa kutafuta kura ya rais. Hawana bunduki ya mtu. At within 24 hours leta bunduki. Na watu wanakimbia hapa mpaka pastors kwenda kutafuta bunduki msituni, kwenda kununua huko kwa mpaka. So wafunge mpaka because bunduki ndio inalala hapa maelfu na wanachukua ngamia yetu 24/7.
Wakazi wanaendelea kuhimizwa kurejesha silaha wanazomiliki kinyume cha sheria kwa hiari.
Disarmament ile itafanyika ni ile rais alisema peaceful, na watu wa Turkana wapeane bunduki, watu wa Pokot wapeane bunduki.
Yoyote yule ambaye ako na bunduki, give it out kabla serikali haijakujia.
Tunatamani kwamba mwenye haramu yeyote mwenye ana silaha, wacha serikali amalize kazi yake. Watu wa security don't compromise.
Operesheni hii ni sehemu ya operesheni Maliza Uhalifu Bonde la Ufa, juhudi ya pamoja ya Jeshi la Ulinzi la Kenya KDF na maafisa wa polisi nchini. Nikiripotia TV47 ikiwa mjini Lodwar kwenye kaunti ya Turkana, mimi ni Kitio Mika Masai.
Tukiangazia